يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum ila akhir al-aya. وقال عز من قائل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إلى آخر الآية. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana kwa siku nyingine yaumul Jumua ndani ya msikiti wetu huu katika ibada tukufu ndani ya siku ambayo ni Idi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, ayajalie raudha min riyadhil janna. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao. Wenye dhiki na makero Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao na makero yao. Na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, ni nini khiana? Mara nyingi sisi huwa twasikia mtu fulani ni khaini, fulani ni khaini, fulani ana khiana. Ni nini maana ya khiana? Khiana katika taarifu ya lugha ya Kiarabu tukiileta kwa Kiswahili, wanasema khiana ni kuvunja uaminifu. Khiana ni kuvunja Iltizamat, mambo ambayo umekubali kulazimiana nayo kisha ukayavunja mambo yale, usilazimiane nayo. Mtu mwenye tabia hizi wanasema mtu kama huyu anayevunja ahadi, mtu huyu ambaye yuwavunja uaminifu, mtu huyu ambaye yuwavunja zile iltizamat, mambo aliyokubali kuwa atalazimiana nayo, wamesema huyu ni mtu afaa kuitwa khaini, ni mtu mwenye khiana. Kwa lugha nyingine, ndugu zangu, khaini kwa hivi tulivyomzungumza ni mtu ambaye ana tabia ya umimi, ananiyun, ni mtu selfish, ni mtu yujiangalia yeye zaidi, ni mtu ambaye ni intihaziyun, ni mtu wa kupatiliza nafasi. Khaini ni mtu ambaye la yahtamu bimashairi al-akharin, hana muhimu na hisia za wengine. Almuhimu yeye mambo yamwendee vizuri, hata kama atakalolifanya litakuumiza wewe, litawaumiza watu, litawaharibia watu, maadamu yeye yuwaona kwamba malengo yake yameafikia, huyu ni mtu ambaye ni khain, kwa sababu khain ni mtu ambaye la yahtamu bimashairi al-akharin. Hii ndugu zangu ndiyo taarifu fupi ya al-khain au taarifi fupi ya al-khiyana na taarifu fupi ya al-khain kwa kadiri tulivyoona katika vitabu akizungumza taarifu ya vitu hivi. Khiana ndugu zangu ina sababu. Mtu akiwa ana tabia ya khiana huwa kuna sababu zenye kumpelekea kuwa na tabia hiyo. Miongoni mwa sababu za mtu kuwa na khiana ni albu'du anid din, ni mtu kuwa mbali na dini, kwa sababu mtu akiwa na karibu na dini hawezi kufanya khiana. Miongoni mwa sababu za khiana ni at-tama'u, mtu ambaye ana tamaa yuwataka kupata. Mtu kama huyu hukhini ili apate. Miongoni mwa sababu za khiana wanasema ni alhayatul usariya, maisha ya kifamilia. Mtoto aliyezaliwa katika familia ambayo amemuona baba yuwafanya khiana, amemuona mama yuwafanya khiana, mtoto yule hukulia akijua kwamba khiana ni jambo la kawaida, si jambo la ajabu. Alhayatul usariya. Miongoni mwa sababu za mtu kufanya khiana ni alhayatu zawjiyatu taisiya, maisha ya mume na mke yenye ambayo yameingia mkorogo, yeni mume ndani ya nyumba hakukaliki na mke na yeye katika nyumba hakukaliki. Hufikia watu kama hawa wakafanya khiana. Miongoni mwa sababu za khiana ni alghaira, wivu. Kuna watu huwa khini wenzao kwa sababu wana wivu. Amuona mtu amefika mahali yeye hawezi kufika pale alipofika mwenzake, aona dawa yake mzuri huyu ni kumfanyia khiana. Kwa hivyo khiana, ndugu zangu, ina sababu nyingi zinazopelekea mtu kufikia daraja ya kumkhini mwenzake. Sampuli za khiana, wanazuoni wametaja miongoni mwa sampuli za khiana, kwanza wametaja hii alkhianatu zawjia, ni katika sampuli za khiana, mume kumkhini mke na mke kumkhini mume, mume kutoka nje ya ndoa na mke kutoka nje ya ndoa. Alkhianatu azawjia ni katika sampuli za khiana. Miongoni mwa sampuli za khiana wametaja khianatu thiqa, khiana ya uaminifu. Mtu amekuamini kwa jambo lolote, kisha wewe ukafanya khiana. Na wengine katika kuizungumza khianatu thiqa Wamesema ni khianatu sadaqa. Rafiki yako amekuamini na kitu, ukafanya khiana katika kitu kama kile. Miongoni mwa sampuli za khiana wamesema ni khianatul watan, ni mtu kuihini nchi yake, kama wale tunaowasikia ambao hufanya kazi na nchi nyingine kuidhuru nchi zao, ile ni khianatul watan. Miongoni mwa sampuli za khiana wametaja khianatul amal, mtu kufanya khiana pale anapofanyia kazi, mahali pa kusaidia wewe kuinua mkono kufika mdomoni, mahali pale ukafanya khiana. Miongoni mwa khiana wametaja khianatul ahli, kuihini familia. Ndugu zangu, kwa nini tumezungumza taarifu ya khiana, taarifu ya khain? Kwa nini tumezungumza sababu za khiana, tumezungumza sampuli za khiana? Tumetanguliza hizi kwa sababu tunapotaka kufika sisi, ni ipi khiana kubwa zaidi kuliko khiana zote? Alkhianatu zawjia ni khiana, khianatu thiqa ni khiana, khianatu alwatani ni khiana, khianatu alamali ni khiana, khianatu alahli ni khiana na nyinginezo. Lakini ni khiana gani kubwa zaidi katika khiana zote hizi? Kwanza ndugu zangu, hakuna khiana ambayo ina afadhali kuliko mwenzake. Kila khiana ni khiana na kila khiana ni mbovu. Lakini ndugu zangu, zamani mtu anapokuamini akakwambia jambo na akakwambia usimwambie mtu, mtu huyu ni sawa na yule aliyechukua pesa akakwambia pesa hizi niwekee, nitazichukua siku fulani. Hawana tofauti watu hawa. Aliyekuletea pesa au aliyekuletea mkufu wa dhahabu au aliyekuletea kitu chochote cha thamani akakwambia niwekee mpaka tarehe fulani nitakichukua, na wewe ukakubali kukichukua ukiweke, na yule aliyekuja kukwambia maneno akakwambia maneno haya hifadhi, hawa watu wawili ni sawa sawa katika fiqhi. Katika fiqhi, aliyekuja kukupa amana umwekee katika babul wadia. Mtu akikupa mkufu wa dhahabu akikwambia niwekee mkufu kama ule, sheria yasema lau waupoteza kwa bahati mbaya na umeuweka katika hirzul mithli, mkufu kama ule huulipi. Mkufu ule uliponipa nimekwenda nao chumbani kwenye kabati langu, tena nikafungua draw nikautia ndani, na pengine mimi nina funguo nikaifunga na draw, na pengine kabati lina ufunguo nikafunga na kabati, kisha nikaondoka, funguo ninazo mimi. Lakini kwa bahati mtu akaingia kule kule kabatini, kule kule kwenye draw, akaenda akaupata ule, akaenda akafungua au akavunja akautoa mkufu akaenda nao. Kisheria mimi silipi, kwa sababu nimekuhifadhia mkufu wako katika hirzul mithli, kinga ya mfano. Ikiwa mkufu wako ulionipa wa dhahabu nimeuchukua nikauweka mahali holela holela, mahali ambapo si pazuri, mahali ambapo mtu akipita atauona apite nao, kwa bahati mbaya mtu akapita nao mkufu ule, kisheria ya fiqhi mimi nitalazimishwa nilipe, kwa sababu mkufu ule sikuhifadhi katika hirzul mithli. Basi namna hiyo hiyo siri, anapokuja mtu akakwambia niwekee haya maneno, na maneno nitaka kukwambia ni siri, usimwambie mtu. Ikiwa waona huna hirzul mithli, ikiwa wajiona huna kinga ya mfano, mwambie la, mimi Sina kabati la kuweza kukuwekea nini maneno yako, sina hirzul mithli. Siku ukikubali, ukimwambia niambie, akishakukwambia sheria ya fiqhi ya kufananisha wewe na yule ambaye kwamba ni sahibul wadai. Turudi katika Qur'an ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutuambia sote, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu yawaamrisha murejeshe amana kwa wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoiftahi Makka, funguo za Al-Kaaba zilikuwa na familia moja, familia ya kina Alu Talha. Kwa wakati ule Mtume akiiftahi Makka, funguo zilikuwa na Uthmanu ibnu Abi Talha, na hii ni familia ndiyo ambayo kwamba kuanzia zamani funguo za Al-Kaaba wao ndio wanaoketi nazo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoiftahi Makka akatumana, nendeni kwa Uthman ibnu Abi Talha muniletee funguo za Al-Kaaba. Yule bwana akataka kukataa, Uthman hajasilimu, lakini alipoona wanajeshi wa Mtume akajua nikikataa nitauliwa, akazitoa funguo akawapa, funguo zikaja kwa Mtume. Mtume akaifungua Al-Kaaba, kaingia ndani, kuna sanamu sanamu, akavunja vunja yote na kuyaangusha chini. Mtume akamwamrisha Bilali akapanda juu ya Al-Kaaba akaadhini. Kisha Mtume akauchukua ufunguo, ataka kuwapa watu wengine, ataka kuutoa ufunguo kwa wale ambao ulikuwa ukiketi kwao, auchukue ufunguo au upeleke kwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakizingatia, Mwenyezi Mungu akamfundisha Mtume Muhammad kwamba lau wauchukua ufunguo wawapa watu wengine, hiyo itakuwa ni khiana. Zikateremka aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu yawaamrisha amana muiregeshe kwa wenyewe. Ufunguo mumeuchukua kwa Uthmanu ibnu Abi Talha ni amana, haifai kwenda kwa mtu mwingine. Ndugu zangu, nataka tuelewane tunapomzungumza Uthman ibnu Abi Talha, wakati aya yateremka si Muislamu, ni kafiri, lakini Qur'ani yasema amana iregeshwe kwa wale wale wenyewe. Yani kama Qur'ani yasema mtu akikuamini hata kama si Muislamu ni lazima uwe muaminifu. Zilipoteremka aya, Mtume akamwita Uthman ibn Abi Talha akamsomea aya, akamwambia shikeni funguo zenu. Mtume akamwambia khudhuha talidatan khalidatan ila yaumi alqiyama, chukueni ni zenu milele mpaka siku ya Kiyama. Mtume akamwambia atakayekuja yoyote baada yangu awapokonye funguo nyinyi Alu Talha, huyo mtu ni dhalim, la yanzi'uha minkum illa dhalimun, yoyote atakayejaribu kuzichukua funguo kwenu huyo mtu ni dhalim. Ndugu zangu, mpaka leo tunavyozungumza tuko hapa msikitini, kule Saudia, kule Makka, hiyo familia, huo funguo wa Al-Kaaba hauko na mamlaka katu. Hivi tunavyozungumza ufunguo hauko na wafalme wa Saudia, ufunguo una familia moja, wao ndio wanaorithiana. Viongozi wa mamlaka wakitaka kuingia ndani ya Al-Kaaba ni waende kwa hiyo familia waombe ufunguo, kwa sababu Mtume asema atakayewapokonya ufunguo hiyo familia ni dhalim ila yaumi qiyama. Angalia Qur'an na uangalie Uislamu. Yule bwana kusikia mpaka imeteremka Qur'ani akapiga shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Soma aya nyingine, kisa kirefu, lakini aya inamzungumzia Abu Lubaba al-Ansari, ya ayuha alladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, mpaka mwisho. Soma aya kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu akisema wa biahdi llahi awfu, tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Aya zote ndugu zangu hizi zatufahamisha ya kwamba amana si lazima mtu akupe kitu. Amana ni sampuli mbalimbali, chochote ambacho mimi nimekuamini wewe juu yake, Na chochote ambacho wewe umeniamini mimi juu yake yahesabiwa ni amana. Akija mtu ala sabili mithal, akija mtu akiketi akakueleza matatizo ya yeye na mkewe, mke wangu ni kadhaa, mke wangu ni kadhaa, mke wangu, ataka ushauri kwako yule bwana mpaka kuja kukueleza yale maneno, maana yake amekuamini. Siku utakapoketi mahali ukayazungumza matatizo ya yule mtu, ni sampuli katika khiana. Ondosha fikra kwamba khiana lazima tu nikupe hii pete nikwambie niekee, kwa hivyo siku ukiipoteza utakuwa umefanya khiana. La, hata yale maneno ninayokuja kukwambia ukiketi mahali ukiyazungumza ni khiana, kwa sababu lau mimi nataka kuyatangaza, si ningeliketi barazani nikayatangaza? Kwa nini maneno yale nimekuja nikakufuata wewe, na pengine ni mtu una ofisi yako au ni nyumbani kwako, tumeketi mimi na wewe tu, tumefunga mlango, kisha maneno yale ukayazungumza kwengine. Ndugu zangu watukufu wa Islam, msikilizeni Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina iliyopokewa na Abu Daud katika Sunan ya Abi Daud iko Mtume asema, idha haddatha ar-rajulu akhahu thumma iltafata fahiya amanatun. Mtume asema idha haddatha ar-rajulu akhahu, mtu akija akizungumza na wewe jambo lolote la siri, thumma iltafata, kisha yule bwana akageuka geuka wakati wa kueleza, akawa yuangalia angalia huko kuna mtu pengine hapa karibu, akakueleza lile jambo. Mtume asema asingeligeuka huku na huku ila ni kwamba hataki mtu mwingine alisikie jambo lile. Mtume asema fahia amana, hiyo ni amana. Ina maana maneno yale ukienda ukiyazungumza mbele ya mtu mwingine, wewe ni khain, wewe umefanya khiana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuondosheni fikra ya kwamba khiana ni kula mali za watu peke yake. Tuondosheni fikra kwamba khiana ni kula mali za mayatima peke yake. Tuondosheni fikra kwamba khiana ni kuchukua cha mtu peke yake. Hata kuyazungumza maneno ulioaminiwa usiyazungumze mahali pengine. Ukienda ukiyazungumza, wewe katika sheria ni khain. Na tumetangulia kuzungumza sampuli za khiana. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika mazungumzo yake ya hikma asema, la tatakallam bisirri akhika, usizungumze siri ya ndugu yako. Mtu akishakuja kukwambia siri usizungumze. Ulamai wakafanya tafsiri, na tafsiri yote walioifanya hakuna nafasi ya mtu kuruhusiwa kutoa siri. Tafsiri waliyofanya ulamai tafsiri gani? Ulamai wasema ikiwa kutoa siri ya mtu aliyekwambia itamletea madhara, wanasema fahuwa haramun biittifaqi ulama, hiyo ni haramu kwa kukubaliana wanazuoni wote. Ikiwa siri yako ulionipa mimi nikiizungumza nitakudhuru, wanasema ni haramun biittifaqi ulama. Wanasema ikiwa hiyo siri nitakayoizungumza haitokudhuru, lakini siku uliponambia ulinambia nisimwambie mtu, au siku uliponambia uliangalia huku na huku kama hadithi ya Mtume ilivyozungumza, wanasema ukiizungumza pia ni makosa, pamoja na kwamba ile ya kwanza ni haramu kwa sababu la dharara wala dhirara, lakini hata kama haina madhara, maadamu mtu amekuamini akakwambia, hufai kuyazungumza maneno kama hayo. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ndiyo al-Imamu al-Hasan al-Basri, kabla ya kuzungumza hadithi za Mtume, na ndiyo al-Imamu al-Hasan al-Basri katika maneno yake ya hikma, miongoni mwayo asema, la an tahtariqa bijamratin fi kaffika aisaru laka inda Allahi min an tufshiya sirra akhika. Al-Imamu al-Hasan al-Basri asema ni afadhali ushike kaa la moto mkononi likuteketeze kuliko kwenda kuketi mahali Wazungumza aibu za mtu mwingine, wazungumza siri za mtu mwingine. Lakini ndugu zangu, pamoja na kwamba kuzungumza siri ni katika khiana, khiana ambayo sisi leo tumeisahau, khiana ambayo akili zetu zaona khiana ni kula senti tu, lakini mtu kuketi mahali wayazungumza siri za watu wengine aona kwamba si khiana. Katika hizi khiana pia zatofautiana huko kuzungumza siri. Miongoni mwa khiana kubwa zaidi ya kuzungumza siri ni mume kufanya khiana kwa kuzungumza siri za mkewe, na mke kufanya khiana kwa kuzungumza siri za mumewe. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliswalisha, na msikiti wa Mtume wanaofuata Mtume ni wanaume, wanaoswali katikati ni watoto, wanawake uswali nyuma. Msikiti wa Mtume si kama misikiti yetu, ni misikiti ya ghorofa juu kwa wanawake, au misikiti yetu ukijenga upembeni kuna sehemu ya wanawake kuswali. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni mmoja tu, wanaume wako mbele, watoto katikati, wanawake nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamaliza kuswalisha, kisha akawageukia masahaba akawaambia, pengine mmoja wenu nyinyi wanaume na pengine mmoja wenu nyinyi wanawake humuingilia mkewe usiku, au mke huingiliwa na mumewe usiku, kisha akiamka asubuhi akaketi mahali akawa yuwazungumze yaliyofanyika usiku. Masahaba kimya, waume kwa wanawake kimya, watu waangalia chini, mambo ya aibu. Mtume akauliza, je, kuna wanaofanya hivyo? Watu kimya. Akauliza mara ya pili, wako wanaofanya hivyo? Kimya. Kule upande wa wanawake kule nyuma kuna kisichana hakijabalighi, kikapiga magoti ili Mtume akione, kwa sababu ni kisichana kidogo. Kikapiga magoti, hadithi yasema kikapiga magoti ili Mtume akione. Kisha akamwambia Mtume, ya Rasulallah, innahum yaf'aluna dhalika wa innahunna yaf'alna dhalika. Hawa wanaume huko mbele ndiyo kazi yao, na hawa wanawake huku ndiyo kazi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mwajua mfano wa yule anayemuingilia mkewe usiku au mwanamke anayeingiliwa na mumewe usiku, kisha baadaye mchana wakaketi na marafiki zao, mume akawaeleza mkewe, mke wangu yuko hivi yuko hivi, na mke akawaeleza marafiki zake, mume wangu yuko hivi yuko hivi. Mtume akawaambia mfano wao ni mfano wa mbwa wawili, mfano wa punda wawili wamefanya jimai barabarani, wameingiliana barabarani na watu wawaangalia. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, inna min asharri nnasi inda Allah, watu waovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume asema, rajulun yufdhi ila mraatihi wa mraatun tufdhi ilaiha zawjuha, ni mwanamume amuingilie mke na mwanamke aingiliwe na mume, kisha wakiamka asubuhi mwanamke ameketi na masahiba zake yuwaeleza yaliyofanyika jana, na mume ameketi na marafiki zake awaeleza yaliyofanyika jana. Mtume asema hawa ndio watu waovu zaidi siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Khiana yanayopitika kati ya mume na mke ni kuyazungumza nje ni khiana, na ndiyo ujue kwamba mume na mke hali yao ni tofauti. Yanayopitika kati yao hayawezi kupitika kati ya mtu ndugu baba kwa mama, lakini kwa mtu kando yapitika. Kisha mambo yale badala ya kubakia vile vile yameteremshiwa pazia, badala ya kubakia vile vile yamefungiwa milango, watu wameketi nje wayazungumza. Hii ni katika khiana kubwa zaidi. Lakini miongoni mwa khiana kubwa kuliko hii, ndugu zangu, kuna khiana nyingine ni kubwa kuliko hii. Hii khiana nyingine tutakayozungumza, wamkhini Mwenyezi Mungu. Ya wewe kumzungumza mkeo na mke kumzungumza mumewe ni khiana kati yenu nyinyi kwa nyinyi, lakini kuna khiana kubwa zaidi, Khiana kubwa zaidi ni kumkhini Mwenyezi Mungu, na wengi wetu wamkhini Mwenyezi Mungu. Mwanadamu amekwenda akafanya maasia yake mahali kimya, akamaliza maasia yake akaondoka, hakuna aliyemuona. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake amekustiri, kwa ukarimu wake Mwenyezi Mungu amekustiri. Kisha mtu huyu yuwaondoka, yuenda kuketi na wenzake, awaeleza jana nimefanya kadhaa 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 kadhaa. Wamkhini Mwenyezi Mungu ambaye amekusitiri, waiondosha ile stara. Na ndiyo Mtume katika hadithi akasema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirin. Mtume asema ummati wangu wote siku ya Kiyama utapata afia, utasamehewa isipokuwa wale mujahirin. Mtume akaulizwa, waman almujahiruna ya Rasulullah, mujahiruna kina nani? Mtume akasema ni mtu ambaye atafanya maasia, Mwenyezi Mungu amemsitiri usiku kucha, mtu yofanya maasia, Mwenyezi Mungu amemsitiri, akiamka asubuhi ile stara ya Mwenyezi Mungu aliyoiondosha, enda kuketi na watu kuzungumza, kuwaeleza yaliyofanyika. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nyinyi mwaona lao sisi tungeliishi wakati wa Bani Israili tungelitoboa kweli? Wakati wa Bani Israila, jifiche usiku, nenda ukafanye madhambi mpaka umalize. Ukiamka asubuhi, Mwenyezi Mungu huleta malaika pale nyumbani kwako kwenye mlango nje, akaandika fulani bin fulani jana usiku amfanya kadhaa. Hebu fikiria wewe yaliyopitika jana usiku, ingelikuwa sasa mambo ni hayo leo, ingelikuwa kumeandikwa nini nyumbani kwako? Umeswali, umesoma Qur'an, kila mmoja angalie. Kuna watu ambao ndugu zangu tungewafukuza misikitini, kwa sababu ukipita angalia nyumba ya Ustadh Muhammad, kuna nyumba ya Ustadh Muhammad, Allah, kisha wasema yeye huyu atakuja kuketi kwenye kiti atuambie maneno ya Mwenyezi Mungu huyu, na kumeandikwa jana afanya hivi. Na ukipita nyumba mtu mwingine na yeye na huyo mwingine akipita yuangalia nyumba yako kwa, lakini stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imetufinika sote, tuone na malaika hapa, mimi naona nyinyi malaika, nyinyi mwaniona mimi malaika, lakini lau Mwenyezi Mungu atafungua stara, mimi nikawajua nyinyi, nyinyi mkanijua mimi, basi hakuna ambaye angelimswalisha mwenzake hapa. Kila mmoja atamwambia mwenzake, angalia, mimi nina afadhali kuliko. Na yule anayesema mimi nina afadhali, akipita kibuleni atashikwa kanzu avutwa, ambe shekha, yako ni ele, haiwezekani. Lakini stara ya Mungu, sema alhamdulillah. Basi ndugu zangu, stara hii ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, umekwenda umeketi mahali waizungumza mwenyewe, kisha watarajia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akusamehe. Atakusamehe vipi wakati ile stara ya Mwenyezi Mungu umeiondosha? Pamoja na yote ndugu zangu, mmoja katika shuara ameandika asema, idha laqa sadru almar'i an sirri nafsihi fasadru alladhi yastawdi'u sirra adyaqu. Ikiwa kifua chako wewe mwenyewe washindwa kuweka mambo yako mwenyewe, mambo yako atakaomtafutia rafiki yako umweleze. Shairi yasema fasadru alladhi tastawdi'u sirra adyaqu, yule unayekwenda kumwambia nina jambo nataka kuambia, usimwambie mtu mwingine, na yeye ana yake, ana mtu utafuta kwenda kumwambia. Hii ina maana ndugu zangu, kila mmoja asiwe mwepesi kuyazungumza yake, kwa sababu unapoyazungumza yako ujue ushakuwa dhaifu mbele ya yule unayemzungumzia. Siku lau mwakosana, ana silaha ya kukumaliza. Lau siku ametaka kitu kwako na ukamkatalia, ana silaha ya kukumaliza wakati wowote anaotaka, na silaha ile hakupewa na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe ulimpa silaha kwa mkono wako. Ukiangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna watu waliokuwa ni wazito kuzungumza siri kama masahaba wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, siku alipotembea akamkuta Anas ibn Malik, kijana wa miaka 11, 12, 13, kijana mdogo.
Mtume alimkuta Anas yuko na marafiki zake wacheza mchezo ya kitoto. Mtume akamwita Anas. Kisha Mtume akamwambia Anas, na kutuma mahali ukafanya jambo kadhaa kadhaa, lakini ni siri, mtu mwingine asijue. Anas akaenda. Mama yuwajua mtoto wangu atarudi saa fulani. Time ikapita, Anas hajarudi nyumbani. Akachelewa sana kurudi. Alipoingia nyumbani, mama amuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa nimetumwa na Mtume. Akamwambia Mtume ankutumaini? Akamwambia ni siri. Ni siri, Mtume ameniambia ni siri. Mama alifanya nini? Alimpiga mtoto wake kifuani akamwambia la tufshi sirra rasulillah, usieneze siri ya Mtume. Maadamu Mtume ankuamini akakwambia maneno, usiyazungumze. Na Anas ameondoka duniani mpaka leo hakujulikani siku ile Mtume alimtuma nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku alipomwambia Sayyiduna Abu Bakri, Hafsa binta Sayyidina Umar, Hafsa akimaliza eda mimi nitamuoa. Mtume alimwambia Sayyidina Bakari peke yake. Mama Hafsa alipomaliza eda, Sayyidina Bakari akamwendea Sayyidina Uthman, na wakati huo Sayyidina Uthman amefiliwa na mkewe Umm Kulthum. Akamwendea Sayyidina Uthman akamwambia, wewe umefiliwa na mke na mimi binti yangu Hafsa amefiliwa na mume, ikiwa wahitaji mke nitakuoza binti yangu Hafsa. Sayyidina Uthman akamwambia bado sitafikiria kuoa mke mwingine. Akaenda kwa Sayyidina Abu Bakri akamwambia, binti yangu Hafsa amefiliwa na mume, amemaliza eda, kama wataka kuongeza mke nitakuongeza binti yangu. Sayyidina Bakari akanyamaza kimya, hakumwambia nataka sitaki. Sayyidina Umar yasema afadhali Uthman aliponambia hahitaji kuoa hakunitia dhiki, lakini hili Abu Bakari kunyamazia hii imenitia dhiki. Ghafla Sayyidina Umar asikia Mtume yuwamposa binti yake Hafsa ataka kumuoa. Baada ya Mtume kumuoa Hafsa, Sayyidina Bakar anamwambia Sayyidina Umar, nahisi ulinikasirikia siku ile uliponiambia wataka kuniozesha binti yako. Akamwambia naam, nilikasirika sana, nilihisi kama dharau, mimi nakwambia hunijibu. Akamwambia kwa sababu tuliketi na Mtume siku moja akanambia kuwa binti yako akimaliza eda yeye atamuoa. Kwa hivyo kwa kuwa ni siri Mtume aliniambia, sikutaka kukwambia wewe kwamba Mtume atamuoa binti yako, la, mazungumzo yangu mimi na Mtume na mimi na Mtume tu. Hii ndio tarbia ya masahaba. Sayyiduna Hudhaifa, siku watu warudi kutoka Tabuk, watu warudi kutoka Tabuk, na Mtume amempandisha Hudhaifa kwenye ngamia wake, wako pamoja. Kukatokea tukio la kinafiki. Mtume akamtuma Hudhaifa akamwambia nenda ukaangalia ni kina nani. Hudhaifa akaenda akaangalia akakuta wanafiki 12. Akaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, waliofanya tukio ni fulani, akamtajia majina Mtume yote wanafiki. Mtume akamwambia nataka nikwambie siri, usimwambie mtu. Siri gani? Mtume akaanza kumtajia fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Mtume akamtajia Hudhaifa karibu watu 300 waishi Madina, waswali msikitini. Mtume akamwambia hawa wote ni wanafiki. Kisha akamwambia Hudhaifa, akifa mmoja wao, hata kama mimi siko duniani, akifa mmoja wao usimswalie, usimswalie wala usiende mazishini. Sasa masahaba walipopata habari kwamba Hudhaifa ibn al-Yamani ndio mwenye siri hii ya Mtume, kila mmoja humwambia Hudhaifa, hata kama chochote niambie mimi na nitajie. Hudhaifa amwambia la, Mtume siku aliponitajia aliniambia ni siri, kwa hivyo nitaondoka na siri yangu. Mpaka Sayyidina Umar siku moja amuita amwambia, akamrai nitajie, akamkatalia, akamwambia basi niambie mimi katika wao, katika hao 300 niko. Hudhaifa akamwambia la, ni siri yangu mimi na Mtume. Akamwambia mimi tu nimo. Mpaka Hudhaifa akamwambia humo, hilo tu humo. Sayyidina Umar akamwambia alhamdulillah. Watu wa Madina kuwajua wanafiki walikuwa wakiangalia mtu akifa, akimwangalia Hudhaifa atamswalia. Mtu asiposwaliwa na Hudhaifa, watu wa Madina husema mmoja wao huyo, kwa sababu wasia wa nani? Wa Bwana Mtume. Hakuwataja majina, lakini watu wa Madina ilifika kipindi mtu akifa Watu wakienda kumswalia, watu huangalia kwenye laini, nani yuko hapa? Hudhaifa. Kwisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, idha haddatha ar-rajulu akhahu bihadithin thumma iltafata fahiya amana. Ukiketi na mwenzako ikiwa mwazungumza, ukamwona mwenzako yuangalia huku na huku, maana yake ataka kukwambia jambo lakini mwingine asisikie, ujue hiyo ni amana. Na Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Khiyana si kula senti za watu tu, khiyana si kupiga pande mali ya mayatima tu, khiyana ni kwenda na miongoni mwa njia za khiyana ni kwenda kuyazungumza maneno ambayo umeaminiwa mwenyewe hataki yafike kwa mtu mwingine, ukaenda ukaketi ukayazungumza maneno kama yale, siku ya Kiyama utahesabiwa kuwa wewe ni khain. Mwenyezi Mungu inshallah tubariki kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.